Na gavana wa Vihiga Dr. Wilber Otichillo amenyoshea kidole cha lawama baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kaunti hiyo kwa mazingira magumu aliyokumbana nayo siku ya Jumatano alipojaribu kuwahutubia wakazi wa Luanda katika ziara ya Rais William Ruto ya kuzindua ujenzi wa soko la Luanda, akisema wapo viongozi waliotaka kumpaka tope mbele ya rais kudhihirisha ubabe wao wa kisiasa. Anaarifu sasa Sheldon Asahulu.
Baada ya gavana wa kaunti hii Daktari Wilber Otichillo kupata ugumu kuwahutubia wananchi waliokuwa wamejitokeza kushuhudia uzinduzi wa ujenzi wa soko la Luanda, gavana huyo amejitokeza kwa mara ya kwanza katika mkutano wa maombi ulioandaliwa na viongozi wa kidini eneo hili, akielezea kitendo hicho kuwa cha aibu na kilichopangwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa wa eneo hili.
Kwa niaba ya Luanda
And it's unfortunate what I'm telling you happened also yesterday. And most of you, I know all of you know, exactly what I'm telling you happened yesterday. After we agreed what I was going to present to the president with the leaders, but when they were given the microphone, while we agreed, the same people went at night and mobilized people to ensure that I don't talk anything.
Gavana Otichillo anadai kuwa viongozi wa kaunti hii wamekosa umoja na heshima miongoni mwao, na licha ya kuwa ndiye kiongozi wao, ubinafsi wa kisiasa wa kutaka kuonesha ubabe ulichangia umati huo kumzuia kuzungumza mbele ya Rais Ruto.
Anytime we have had a function in this county, particularly when the president is coming to this county, I've called all the leaders, elected and unelected. We sat in my office and we agree on what to say and how to say it. And many times, as a governor, they have always asked me to read the memorandum on their behalf. But when we go to the venue or the meeting, and many of the meetings we have had it even in State Lodge, when the same leaders are given now opportunity to say something or even say just greet, they come up with a completely a different story.
Mkutano huo wa maombi ulioandaliwa na viongozi wa kidini katika kaunti hii na kuandaliwa katika eneo la Praise Center mjini Mbale ulitoa fursa kwa Gavana Otichillo kueleza kuwa ubinafsi na kukosa heshima kwa viongozi wengine utalemaza maendeleo eneo hili, akiwarai viongozi wa kidini kutumia ushawishi wao kuwaleta viongozi pamoja.
So I would like, in this special meeting, you pray for our county, that we continue to work as a team, we focus on the welfare of the people of Vihiga and the country as a whole. And more important, I would like special prayers for people in Vihiga and particularly leaders to work together as a team.
Sikizeni.
Ni kitendo ambacho kimekashifiwa na viongozi hao wa kidini wanaosisitiza umuhimu na umoja ili kuleta maendeleo.
Sikizeni.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Vihiga, naitwa Sheldon As.